Kwanza na safari, manake safari ya kufika Ruangwa haikuwa rahisi. Kwanza tuambie namna ambavyo kikosi kilivyowasili, lakini mpaka wakati huu mnaelekea kwenye maandalizi ya mwisho kwenye mchezo kesho.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa na safari ambayo imekuwa nzuri kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kwa Dar es Salaam Nachingwea na Chingwea hapa. Imekuwa safari ndefu, ni mbali kama wanavyosema Ruangwa kufika sio kazi rahisi. Baada ya miundombinu kuwa sio rafiki ya barabara, tukatumia usafiri wa anga mpaka Nachingwea and then Nachingwea hapa kwa basi. Kila kitu kimeenda sawa, timu imewasili salama hapa Ruangwa. Kama ambavyo unaona tunafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Tuko vizuri, timu inajiandaa na tuna imani kesho itakuwa siku nzuri kwetu ya kuweza kusogelea nafasi yetu ya kuweza kutetea ubingwa wetu.
Sasa kwa namna ambavyo mnakwenda kwenye mchezo, jeshi lililosafiri hapa, kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana. Diarra hujamuona, Pacome hujamuona, Aucho hujamuona, lakini pia Joyce Lomalisa pia sijamuona. Pengine taarifa zikoje za wachezaji hao ambao hawajaonekana?
Hawapo kwa sababu ya matatizo mbalimbali tofauti tofauti, wengine majeruhi kidogo, tunataka wapate muda wa kuweza ku recover vizuri. Lakini kuna watu kidogo wana matatizo ya kifamilia ambayo wana deal nayo, lakini kwa kikosi ambacho kiko hapa tunaamini kabisa tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata matokeo, kwa sababu tuna kikosi kipana, lakini pia tuna kikosi bora. Kwa hiyo wale ambao wako hapa wana uwezo wa kuwawakilisha wananchi vizuri na tukaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi wajitokeze kwa wingi kesho, watupe support, watuombe dua. Sisi tunaenda kufanya yale ya uwanjani na tuna imani kabisa mida ya saa 2 kesho tutakuwa pale juu kabisa ya kilele.
Sasa kwenu kama benchi la ufundi Namungo kwa ujumla mnawachukulia kama timu ya namna gani na pengine mnajipa tahadhari kiasi gani?
Hakuna timu ambayo ni timu ndogo kwenye ligi. Hakuna timu ndogo kabisa, hakuna timu ambayo haiwezi ikakupa surprise. Nadhani kwenye siku mbili tatu ambazo zimepita tumeona jinsi ambavyo baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinategemewa zipate matokeo hazijaweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunawachukulia very serious, ni timu ngumu, wana kikosi ambacho ni kizuri, kinaleta upinzani. Mechi yao iliyopita dhidi ya Kagera pata ushindi wa goli 1-0, kwa hiyo morali iko juu. Nadhani ukirejea mchezo wetu wa kwanza ambao tulicheza Dar es Salaam pale Chamazi, ushindi wa goli 1-0, goli la Mudathir Yahya dakika ya 87, inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wako vizuri na haitaenda kuwa mechi rahisi kwa upande wowote. Kwa hiyo tuko tayari, tunajua jinsi ambavyo wako imara na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo.
Kwenu sasa, pamoja na uimara wao, mnajipa tahadhari kiasi gani?
Ya tahadhari ya kuhakikisha kwamba hatuwezi kuwapa nafasi ya kuweza kuchukua point kwetu, kwa sababu ukiachilia mbali tathmini ya jumla ambayo tunaizungumzia hapa, kuna tathmini ya kiufundi ambayo inafanyika ndani ambayo sasa hapa hatuwezi tukazungumza. Yeah, kwa hiyo hiyo tathmini ya ndani ya kimbinu ambayo inafanyika inabaki nyuma ya pazia, sisi ndio tunaenda kuitumia katika kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Lakini kwa ujumla ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wanaopambana na wanaojitoa, na matokeo yanaonyesha jinsi ambavyo wameweza kutoka kwenye nafasi za chini kwa ligi ilivyoanza. Nadhani unakumbuka jinsi ambavyo walianza ligi kwa kusuasua, lakini tayari walianza kupata momentum taratibu, na sasa hivi wako kwenye eneo ambalo sio ambalo walilokuwa wakati tunakutana nao kwenye round ya kwanza. So it's a very good team, tunawaheshimu, tunawapa heshima zao zote, lakini once tutakapopuliza filimbi kesho hapa tutakuwa maadui kwa dakika zile 90 na baada ya hapo tutashikana mikono.
Kama washindani, bila shaka matokeo ya wapinzani wenu kwenye michezo yao ya jana yamewafurahisha.
Sasa sisi hapa tunazungumzia Yanga, matokeo ya watu wengine sisi hayatuhusu.
Nauliza hilo kwa sababu mpo kwenye resi moja ya ubingwa.
Tuko kwenye race moja, lakini right away sisi tunaangalia yale ambayo sisi tunaweza tukayafanya. Ya wengine ambao wanayafanya hatutaki kabisa kujihusisha nayo. At the end of the day hayo yatakuja kucount pindi ambapo ligi itamalizika, lakini kwa sisi tuna focus na ya kwetu kuhakikisha kwamba tunapata point 3 kwenye kila mchezo. Hayo ya wengine ambao wanadondosha point tutakuja kukutana nayo baadaye.
Lakini bila shaka msimamo jinsi ulivyo unawapa motisha kuona mnahitaji alama tatu kwa ubingwa.
Yeah, kama ambavyo nimekuambia kila mchezo ni muhimu, kila alama tatu ni muhimu. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba tunapata alama tatu, alafu baadaye sasa tutakuja kukaa chini na kuanza kupigana hesabu.
Neno lilipi kwa wananchi sasa?
Tunawashukuru sana wananchi, wamekuwa na nguvu kubwa sana nyuma yetu kwa sisi kuweza kufika hapa tulipo. Wale ambao wako hapa Ruangwa wajitokeze kwa wingi, walioko kwenye mikoa ya jirani Mtwara, Lindi, wajitokeze kwa wingi kesho kuja kuwaona Wananchi, kuwapa support wananchi ili turejee kileleni pamoja.
Shukrani sana meneja.
Asante.
Kila laheri.
Asante.